Kwa mwanadamu, kiungo ambacho ni hatari na yafaa ukizingatia kwa umakini wa hali ya juu ni macho. Macho yana nguvu na ndiko kuliko jificha nguvu za umiliki, nguvu za mvuto, nguvu za kupata jambo lolote kwenye maisha. Macho ni kiungo ambacho kinaongea kuliko hata mdomo. Ni kiungo ambacho kinafanya ishara, matendo na uhitaji wa jambo kuliko hata mikono, kuliko hata miguu. Macho ndo kiungo ambacho kitakupeleka sehemu na kukurudisha sehemu na kukufanya sasa upate kile kitu unachokihitaji. Ipo nguvu kwenye macho. Usije ukapuuza macho ya mwanadamu. Kupitia macho una uwezo wa kumiliki na kuteka akili ya mtu. Kupitia macho una uwezo wa kuendesha maisha ya mtu. Kupitia macho una uwezo wa kumnyanyasa, kumdhalilisha mtu. Kupitia macho una uwezo wa kumwamrisha mtu afanye jambo lolote. Kupitia macho una uwezo wa kuonesha udhaifu mkubwa mbele za watu. Je, macho yako unayatumia kwa namna gani? Yawezekana kuna kitu haukijui ambacho ni cha siri kilichoko nyuma ya macho. Wanaume wengi ambao wamekuja kutekwa akili na wanawake, ambao wamekuja kuendeshwa na wanawake, ambao wamekuja kutamanishwa na wanawake, asilimia kubwa ni kwenye macho, hata tofauti na viungo vingine vya mwanadamu. Unaweza ushangae mwanamke anapokuangalia kwa jicho fulani tu, wewe mwanaume unakuwa umeshaamsha hisia, huyu yawezekana anahitaji kitu fulani. Au mtu fulani anapokuangalia kwa namna fulani, unakuwa umeshajua, huyu aidha analenga kunifanyia jambo baya, huyu amenifurahia, huyu anataka alipe kisasi, huyu anataka au ana nia mbaya kwenye maisha yangu. Usipokuwa na uwezo wa kutambua kila jicho la mwanadamu linalokuzunguka, linalokuangalia, au mtu wewe jinsi ya kuona, kuweza kumiliki na kupata kitu kilicho unachokihitaji kwa kutumia macho, hiyo ni hatari sana. Yafaa anza mara moja kutumia kiungo chako cha macho kupata jambo, kumiliki. Utajiri unaohitaji upo hata kwenye macho yako. Mwanamke mzuri unayemhitaji kwenye maisha yako yupo kwenye macho. Biashara nzuri unazozihitaji hapa duniani zipo kwenye macho. Uchumi uliokuwa kwa spidi unaohitaji upo kwenye macho. Nguvu za kupata, kumiliki na kuwafanya watu wakutumikie, wawe tayari kuhangaika na kusumbukia wewe, upo kwenye macho. Mvuto wa maisha yako upo kwenye macho. Tafuta namna ya kuanza kutengeneza macho yako ili yawe ni macho ya umiliki, iwe ni macho ya kupata jambo, yawe ni macho ya kuteka akili za watu, iwe ni macho ya kumiliki na kuendesha kitu chochote ambacho unakihitaji kifanikiwe kwenye maisha. Ndio maana unaweza ushangae mtu kupitia macho akuharibie maisha, mtu kupitia kukuangalia akusababishia hasara, mtu kupitia kukuangalia alete kitu ambacho kitakuja kiwe cha ajabu kitokee kwenye maisha yako. Macho yana nguvu sana. Usipoweza kudili nayo na kuyatambua yana maana gani kwenye maisha yako, yatakutesa sana. Naomba gundua hilo na hakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Asante sana.